Tigo itabidi wataje majina, nani aliyewaambia, lini. Wamesema kwamba walikuwa wanatuma hizo taarifa za mahali niliko kwa njia ya WhatsApp. Baadaye serikali ya Tanzania ikawaambia wa delete hizo WhatsApp. Kuna utaalamu mkubwa sana dunia hii wa haya mambo ya mtandao. Mimi sina, mimi mwanasheria mdogo tu. Itabidi wataalamu watuambie kama kuna uwezekano wa kuretrieve hayo mawasiliano, lakini itabidi tuambiwe majina, na itakayotuambia majina ni Tigo, ni Tigo. Sasa kampuni mama siko Uingereza, tutaanza nao. Ukiwapeleka kwenye mahakama za Profesa Juma hapa, si mnafahamu Rostam Aziz alisema wanapigiwa simu hivi wana? Hatutaenda kwenye mahakama za Profesa Juma. Adam, nimemwambia una mamlaka kamili ya kulianzisha dhidi ya Millicom Tigo. Yatakuwa mengi sana, ila nafikiri yatakuwa mengi sana. Tigo na kampuni mama yake na serikali ya Tanzania. Serikali ya Tanzania huwa hailipagi madeni bila shuruti, huwa hawafuati sheria bila shuruti. Tutawashinda kesi, alafu tutasubiri hizo ndege huko zinakoruka, huko zinakoruka. Nimesema hatuendi kwa mahakama za Profesa Ibrahim Juma. Tutakwenda kule ambako ikija ndege tu, hii ndege ya serikali ya Tanzania wanayo. Tunaelewana? Lakini muhimu zaidi ya mapesa, tunataka tujue ukweli. Nani aliyetoa amri ni uwawe? Watuletee ushahidi, wamseme wao. Nani aliyewaambia Tigo wanifuatilie? Tunataka majina na vyeo. Kama walilipwa, kama Tigo walilipwa, watuambie walilipwa kiasi gani. Si kampuni ya biashara? Tunataka majina ya wahusika, wahusika wa Tigo, wahusika wa serikali ya Tanzania. Tunataka tujue hawa wanaoitwa ambao wameitwa watu wasiojulikana kwa miaka 7 ni kina nani? Ni kina nani? Imani yangu tutawapata, na namna ya kuwapata ni kushughulika nao kwenye hizo mahakama waliko, ambako serikali ya Tanzania haiwezi ikapiga simu kwa jaji. Sasa ndugu zangu, naomba nimalizie ili muulize maswali. Kwenye sheria yetu ya kupambana na ugaidi, kwenye sheria yetu ya kupambana na ugaidi, tafsiri ya neno ugaidi, tafsiri ya hilo neno ugaidi au vitendo vya ugaidi ni vitendo vyovyote vile Vya kuua, kuumiza, kutishia au kadhalika, vinavyofanywa na mtu au kikundi chochote kwa sababu ya malengo ya kisiasa. Kwa sababu ya malengo ya kisiasa. Ukishambulia mpinzani wako wa kisiasa, unataka afe ili aache kukusumbua. Kwa tafsiri ya neno ugaidi, siwezi kuvaa viatu vingine visivyokuwa hivi.